Miongoni mwa ibada adhimu kabisa ambazo zinafuatilia mwezi mtukufu Ramadhani, ambayo tunatakiwa tuanze kuhamasishana kuanzia sasa na kuwaelimisha watoto wetu, wake zetu, familia zetu kuijua ibada ni ibada ambayo inakuja mara tu baada ya Ramadhani, nayo ni ibada ya funga ya sita min Shawwal. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, man sama ramadhana thumma atba'ahu bi sittatin min shawwal kana kaman sama ad-dahr. Anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akafatilisha kwa funga ya saumu ya Ramadhani kwa kufunga kwake, au akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwali, basi huyo sawa sawa na yule ambaye aliyefunga mwaka mzima, kwa sababu alhasanatu biashri amthaliha, atakayefunga alhasana, jema moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulipa marudufu 10. Kwa hiyo ukifunga mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu kama vile umefunga miezi 10. Sasa miezi 12, mwaka utakuwa umebakiwa na miezi miwili ambayo hautofunga. Allah hajakuacha na kutaka ufunge sita min Shawwal. Kila siku moja katika Shawwali ni sawa sawa na siku 10. Hizo ni siku 60 kwa sita, siku 60. Kumbuka umefunga Ramadhani umehesabiwa kwa miezi 10, na hii miezi miwili ni kama vile umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tusiache kusisitiza na kusihi ndugu zetu wapate kufunga sita min Shawwal, ikiwa watazifunga kwa mfululizo au kwa kukatikiza, yote maulama wameikubali. Kwa hivyo tuanze kulizungumzia swala zima la sita min Shawwal kuanzia leo, ili tuhakikishe familia yetu, watoto wetu nyumbani, familia kubwa na ndogo nyumbani wanafunga sita min Shawwal ili wapate thawabu za kufunga mwaka mzima, mkono kwa mkono hadi peponi.